Baba, uje leo, najua wako Bwana nimeandaa chakula tule kwetu ni ngumu mno, mgeni bila kula, najua wako Bwana nimeandaa chakula tule kwetu ni ngumu mno, mgeni bila kula.
Matangazo ya leo ni kama ifuatavyo. Lunch hours kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Mnakaribisha kanisa, maana lunch hours zetu zimekuwa ni za baraka, zimekuwa zikibariki watu. Pia ibada ya kina mama siku ya Alhamisi saa 9 hapa kanisani. Pia maombi na maombezi ni siku ya Jumatano na Jumamosi. Mazoezi ya kwaya zetu, kwaya Usiliki na kwaya zingine zote ni siku ya Jumamosi. Pia ibada ya vijana kila siku ya Jumapili baada ya ibada.
Mchana wa leo ninashukuru Mungu, ninamuinua, ninamshukuru, nasema asante Bwana kwa.
Kunipa kibali hii kuongoza ibada ya siku ya leo. Sio jambo la kawaida, lakini imegharimu mkono wa Mungu.
Basi bila kupoteza muda, wacha tu nitambue kwamba wageni wangapi ambaye tuko katika nyumba hii au katika ibada ya siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mko wazima? Hata mimi niko mzima, nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nina heshima kubwa kwa ajili ya madhabahu ya Bwana na kwa ajili ya watumishi wa Mungu na Wakristo wote. Mungu amani awabariki na watende mema. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamka asubuhi, nilikuwa naelekea kule kanisani Maili Tisa sababu ya huduma, nikawa nimechelewa kidogo, kuna wageni nilikuwa nawasubiri kutoka upande huu na gari yao ikaharibikia barabarani. Nikasema wacha nije tushiriki pamoja nanyi kitambo wakuje tujue kutaendaje baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi si mgeni mahali hapa, nimekuwa hapa lunch hours, nimebarikiwa, ni ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Isaia Kobia, nimetoka kule Meru, ninahudumu kanisa ya Dominion Maili Tisa kama assistant pastor, na Mungu wa amani awabariki na watende mema. Mbarikiwe.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Au tunachukia lakini tunakupenda. Lakini ameenda kwanza huko chini mahali shamba lao liko, anatengeneza hiyo shamba yao huko. Lakini anashukuru Mungu bado niko pamoja nanyi. Na anaitwa Margaret Nchoge. Anashukuru Mungu amenifikisha tena katika kanisa langu. Anasema ina kanisa langu na hakuna kitu ambaye itanitoa. Na wapenda, ndio maana nasimama hapa.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Takatifu, Mungu mwema, uketie mahali pa juu mbinguni palipoinuka Mfalme, nimesogea mbele zako e Bwana mara tena Mfalme, asubuhi ya leo naliinua jina lako na kulitukuza Mungu. Tunasema ni asante kwa kuwa umekuwa Mungu kwetu, umekuwa Baba na sisi ni watoto wako Mfalme. Tangu tulipoingia hemani mwako Bwana, umekuwa pamoja nasi Mungu wetu. Roho Mtakatifu umezidi kujitukuza, umeonekana katikati yetu Bwana, kuyatakasa Bwana Yesu yakaweze kutenda kazi sawa na mapenzi yako na kama jinsi ulivyokusudia na kuiagiza Mungu wa majeshi. Baba, asante, ninakushukuru, tunakuinua kwa wingi wa wema na fadhili zako, na katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Asante sana, Bwana wabariki sana. Naomba tusimame tu kwa miguu yetu. Ni wakati mzuri sana ya muhimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Peetamaini enkarna Olaitoriani.
Wakati Anania na mke wake Safira walipoingia kwa nyumba ya Mungu kwa mazoea,
Ore apa Anania naa wenkitok enye peejing ake duo enkaji Enkai etamoo,
maana walikuwa na mazoea ya kumzoea Mungu, na huo moyo wa kumzoea Mungu,
ore amu keeta oltau apa otamaa Enkai oleng,
badala wapokee baraka,
nepal ang'amu mayianat, nepuo ang'amu oldeket.
walipokea laana. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Nataka nikwambie mchana wa leo, na narudia kukwambia tena ya kwamba usiingie kwa nyumba. Asifiwe.
Peetamaini enkarna Olaitoriani.
Nasikia kabisa ndani yangu kuna watu wana mazoea na Mungu.
Aning'ito toltau lai katukul etii iltung'anak ootamaa Enkai.
Sijui umemzoea Mungu kwa namna gani,
Mayiolo ajo kai itamaa Enkai tia oitoi.
lakini wacha mazoea na Mungu.
Enkarna Olaitoriani.
Ukisoma kuanzia mstari wa 29,
Enisum 29, ekejo ororei le Nkai,
Biblia inasema ya kwamba baada ya mfalme Nebukadneza kuona ujasiri wa hawa watu wa Mungu
ore ake peedol Nebukadneza naa empijan lelo tung'anak le Nkai,
na kuona yale mambo ambayo Mungu aliwatendea,
nedol nena baa nataasaka Enkai,
hata baada ya kuwakamata na kuwatupa ndani ya tanuri la moto,
ata piibung nelo apik atua orkokoyo lenkima,
Mungu alisimama nao, Mungu aliwatetea, Mungu aliwashindania, na ule moto haukuwateketeza.
itashe Enkai tenebo ninche. Eshomo Enkai alo ang'oroo, eshomo Enkai amirishore, Ore ina kima neitu elo aitaiki ninche.
Ukabadilisha historia ya nchi nzima,
Nibelekeny enkatini olosho pookin olulung'a.
kwamba kumbe kuna Mungu mwingine ambaye ana nguvu
Kumbe ketii Enkai naata engolon
kuliko Mungu wa Nebukadneza.
alang Enkai naseremita ninye ilo tung'ani.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtakatifu Mungu uishie milele, tunaja mbele zako, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema sifa, utukufu na heshima zikurudie wewe. Asante kwa kuwa Bwana, neno lako ni uzima, neno lako ni kila kitu, neno lako ni chakula chetu, neno lako ni ulinzi wetu. Asante kwa kuwa wewe ni mfalme wetu, hatuna Mungu mwingine ila ni wewe tu. Tunaangaza macho yetu tutazame Bwana Yerusalemu, maana msaada wetu unatoka huko, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa kuwa Bwana umetupa ibada nzuri, tumekuona katika ibada zetu, umekuwa Mungu, umekuwa mfalme, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen.